Dar es Salaam ambapo Rais Dr. John Magufuli amefanya uteuzi wa watendaji wakuu wa taasisi tatu za serikali kwa mujibu wa mamlaka aliyonayo. Walioteuliwa ni mkurugenzi mkuu wa shirika la hifadhi ya jamii NSSF Profesa Godius Kahyarara anayechukua nafasi iliyoachwa wazi na Dr. Ramadhani Dau ambaye ameteuliwa kuwa balozi, Dr. Ayubu Rioba Chacha kuwa mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji Tanzania TBC anayechukua nafasi ya Clement Mshana ambaye amestaafu, pamoja na Dr. Musa Idi Mgwatu anayekuwa mkurugenzi mkuu wa kampuni hodhi ya rasilimali za reli Tanzania RACO akichukua nafasi iliyoachwa wazi na mhandisi Ben Hadad Tito baada ya uteuzi wake kutenguliwa. Mwandishi wetu Dorini Mlai ameandaa taarifa inayosomwa na Rahel Muhando.
Mara baada ya uteuzi huo, TBC imezungumza na mkurugenzi wake mpya Dr. Ayubu Rioba.
Kwanza kabisa nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa imani aliyoonyesha kwangu na kuniteua kuwa mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji Tanzania, chombo ambacho ni chombo adhimu na muhimu kwa maendeleo ya taifa letu. Hiyo kwa kweli nimemshukuru sana. Lakini pili, niwashukuru pia Watanzania wengine wengi sana ambao katika mitandao nilijaribu kufungua simu nikashangaa jinsi ambavyo vitu vinatiririka, lakini nimesikia pia wengi tu wamefurahia uteuzi wangu. Hiyo kwa kweli ni jambo muhimu sana.
Lakini nini matarajio ya Dr. Rioba katika majukumu yake mapya?
Wafanyakazi wenzangu sasa wa TBC, jambo kubwa sana ambalo mimi natarajia kwanza ushirikiano wao, kwamba tushirikiane vizuri na wengi tunafahamiana. Bahati nzuri nimekuwa na uhusiano wa karibu na TBC kwa muda mrefu, kwa hiyo natarajia ushirikiano wao, lakini la muhimu zaidi ni kwamba nitajitahidi kadiri ya uwezo wangu, nitajitahidi kadiri ya uzoefu wangu kuhakikisha kwamba nashirikiana vizuri sana na wafanyakazi wa TBC na bodi ya TBC na Watanzania kwa ujumla, kuendesha chombo chetu katika namna ambayo kitatoa mchango muhimu tu katika sekta yetu ya habari na utangazaji.
Kabla ya uteuzi huo, Dr. Ayubu Rioba alikuwa naibu mkuu wa Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano ya Umma SJMC anayeshughulikia taaluma katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mnamo Februari 20 mwaka huu, Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Nape Nnauye alimteua Dr. Rioba kuwa mmoja wa jumbe sita wa bodi ya wakurugenzi ya TBC. Raheli Muhando, TBC1, Dar es Salaam.
Katika hatua nyingine, TBC imemtafuta mkurugenzi wake mstaafu Clement Mshana ambaye amezungumzia namna alivyopokea uteuzi wa Dr. Rioba.
Uteuzi wa Dr. Rioba nimeupokea kwa furaha kwa sababu kwanza ni mwanataaluma wa sekta hii, tasnia hii ya habari. Lakini ni kweli kwamba mimi muda wangu wa utumishi wa umma umefikia mwisho, kwa maana ya kwamba nilikuwa katika mkataba ambao unaisha rasmi tarehe 24 mwezi huu. Kwa hiyo kupata mtu ambaye ananipokea kijiti kwangu mimi ni furaha. Lakini pia nitumie fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Dr. Jakaya Kikwete ambaye ndiye aliniteua mara ya kwanza, nikatoka TBC nikaenda kuwa mkurugenzi wa idara ya habari maelezo, ambapo nilikaa kwa muda wa miaka miwili. Lakini rais huyo huyo mstaafu pia akaona aniteue nije TBC, ambao napo nimekaa kwa kipindi hiki cha miaka miwili, lakini pia nikaongezewa miaka mingine miwili ambayo ndio inaisha rasmi tarehe 24 mwezi Machi. Lakini pia nimshukuru rais wa sasa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwamba alivyopata urais aliendelea kufanya kazi na mimi nikiwa mkurugenzi mkuu wa shirika hili la utangazaji, kwa sababu angeweza kusema mimi nateua mkurugenzi mwingine.
Pia Mshana amewaasa wafanyakazi wa TBC kufanya kazi kwa bidii na kuendelea kutoa ushirikiano kwa kiongozi huyo mpya.
Wenzangu wa shirika la utangazaji Tanzania, rai yangu ni kwamba wampe ushirikiano wa kutosha mkurugenzi mkuu mpya ili aweze kuendeleza jukumu hili la kulitumikia taifa katika chombo hiki cha umma. Wakifanya hivyo, basi Mimi nitakuwa na furaha zaidi.
Naam, ni mkurugenzi mkuu mstaafu wa TBC Clement Mshana akitoa maoni yake kuhusiana na uteuzi mpya wa mkurugenzi mkuu mpya wa TBC Dr. Ayub Rioba.